Shukran sana Hamza Mashule na taarifa hiyo kutoka mkoani Ruvuma. Tuelekee sasa mkoani Kigoma ambapo jeshi la polisi mkoani humo limetoa siku 3 kwa mkimbizi yeyote anayemiliki silaha kusalimisha silaha hizo kwa mamlaka husika, vinginevyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui ametoa agizo hilo baada ya jeshi la polisi kufanya upekuzi katika kambi ya wakimbizi ya Mtendeli wilayani Kakonko na kuwakamata wakimbizi watatu wa kambi hiyo wakiwa na bomu moja la mkono, mapanga, simu na vitu mbalimbali. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka mkoani Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Baada ya kutulia kwa muda mrefu, siku za hivi karibuni kumeanza tena kuibuka matukio ya ujambazi wa kutumia silaha hasa kwenye maeneo ya barabara na vijiji vilivyo jirani na kambi za wakimbizi mkoani humu.
Usiku akishika namna hiyo, akikaa mbali, unajenga hofu kabisa kwamba hii tayari ni bunduki.
Kukamatwa kwa bomu la kutupwa kwa mkono katika kambi ya wakimbizi ya Mtendeli wilayani Kakonko na vitu mbalimbali vilivyosadikiwa kuporwa baada ya watu kutekwa ni miongoni mwa matukio yanayothibitisha uwepo wa silaha kwenye baadhi ya kambi za wakimbizi mkoani Kigoma.
Watuhumiwa walifanyiwa upekuzi kambini na kupatikana na vitu vifuatavyo. Moja, walikamatwa na bomu la kutupwa kwa mkono aina ya offensive hand grenade. La pili, walikamatwa na bunduki bandia moja, walikamatwa na wakiwa na mapanga matatu na marungu mawili, simu nne aina ya Nokia na tatu aina ya Tecno. Vyote vilikuwa vimeporwa kutoka katika uhalifu wa barabarani.
Akizungumza na sungusungu pamoja na viongozi wa mitaa wa kambi za wakimbizi za Mtendeli, Nduta na Nyarugusu, Kamanda Mtui akatoa maagizo ya kusalimisha silaha.
Natoa siku 3 watu wote ambao wana silaha za moto huko kambini wazisalimishe kwa hiari yao. Watu wote wenye silaha za kivita, kwa maana silaha za SMG, SRA, G3, mabomu ya kurushwa kwa mkono na silaha nyingine zozote zile za kivita wazisalimishe.
Kwa tutarajii sisi huruma yetu na wema wetu wa kuheshimu pia utu wenu, mtulipe kwa mabaya.
Kwa maana kwamba hata watuhumiwa wote ambao wanajihusisha na vitendo vihovu vya kihalifu na wajibu wa kutusaidia kutueleza kwamba ni nani.
Anachowasisitiza wakimbizi ni kutii sheria za nchi, waache tabia ya kutoroka kwenda nje ya kambi bila vibali.
Ahadi ya kuwafichua wahalifu inatolewa na baadhi ya sungusungu.
Takiwa sisi wakimbizi tushirikiane ili tuangalie kama kweli kambi ya Nduta amani atakuja.
Tutaifanya mpaka tulichoahidi tukifikishe mwisho.
Hivi sasa kambi za wakimbizi za Mtendeli, Nduta na Nyarugusu zinahifadhi zaidi ya wakimbizi 286,000 ambao wengi wao ni kutoka Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo DRC. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.